Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo baada ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kukabidhi madawati 500 yaliyotolewa na ubalozi wa Kuwait hapa nchini na 105 yametolewa na Jumuiya ya Mabohora nchini katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa John Pombe Magufuli, sambamba na mchango wa mfano wa hundi ya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 80 katika shule ya msingi Chamazi, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam.
Na kama hilo mtashindwa, mtalazimika sasa kuchukua nyumba za wananchi zinazozunguka shule, mwatafutie eneo, wahamie huko, mwalipe fidia, ili maeneo hayo muendelee kujenga madarasa, kwa sababu shule hii sasa ni pana. Kwa naliagiza baraza la madiwani lifanye mapitio kwenye shule zote, waone uwezekano wa kupanua shule kwa namna zote mbili, au kwa kujenga magorofa kwenda juu, au kutafuta maeneo kwa wananchi kadhaa, muwaondoe muwapeleke mahali pengine, ili muwalipe fidia, muwape viwanja vingine, wajenge nyumba zao, waishi kule, ili pia eneo hilo lijengwe madarasa mengine.
Shule ya msingi Chamazi, Mbande, Maji Matitu ndizo zitakazonufaika na madawati hayo, huku shule ya msingi Maji Matitu ikiongoza kwa kuandikisha watoto wengi wa darasa la kwanza kutokana na mwitikio wa wazazi wa sera ya serikali ya utoaji elimu bure, ambapo balozi wa Kuwait nchini Alhaji Jasim Ibrahim Jasim amesema ataendelea kushirikiana na Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo kusaidia sekta ya elimu.
And now we increase the amount and announce another 300 wooden desks for the school in Tanzania.
Kwa urafiki huu, nchi ya Kuwait iko tayari kushirikiana na Tanzania katika nyanja mbalimbali. Na leo hii nawaletea madawati 300 na mengine 300, jumla 600 kwa ajili ya shule hii.
Yesterday, I visited the Kinondoni District Commissioner. He was with me in Mrs.
Na wasihi sana wazazi kujitokeza katika shughuli za maendeleo ili tuendelee kuongeza hari ya maendeleo nchini kwetu.
Suri B School. We delivered the 50 desks, and there was a commitment from my side, I mean from Kuwait Embassy, to take care about that school, and it will be exactly as a Kuwaiti school.
Kuwait na Tanzania ni nchi rafiki na tuendelee kushirikiana katika nyanja mbalimbali na bado tuendelee kuunga mkono jitihada mbalimbali.
It's my pleasure to join the development project in Tanzania.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa amezungumza na watendaji kamati za ulinzi na usalama za jiji la Dar es Salaam na madiwani wa Temeke, ambapo amegusia mambo mengi katika masuala ya uboreshaji wa huduma za kijamii katika sekta ya afya, elimu kwa wananchi, utawala bora, nidhamu, ushirikiano kwa watumishi, huku akisisitiza usimamizi wa fedha zinazotolewa na serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi usimamiwe kwa umakini.
Na ni mtu wa kwanza ambaye ataisaidia serikali kusimamia value for money ni Mheshimiwa Diwani. Ukikubali kujengwa mradi ulio hovyo hovyo, utakaa miaka 2 tu. Na hasa kama mradi huo tuliulenga kwa kudumu miaka 10 na kuendelea, utakaa miaka 2 tu. Ukikubali kujenga majengo kwa matofali yenye ratio ya mfuko mmoja wa saruji matofali 60, ndio tutazungumza ni mifano, lakini yote haya nilikuwa nasisitiza kwamba ni vyema sasa watumishi wa serikali kwa pamoja na wawakilishi, fedha ambayo tunaileta serikalini tunaileta kwenu kwenye manispaa zenu, ili zitekeleze miradi hiyo, lazima zifanye kazi iliyokusudiwa.
Hapa katika shule ya msingi ya Chamazi iliyopo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, mimi ni Fortuna Suleiman, ITV.